Hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi nyingi zikizungumzwa kuhusiana na namna ambavyo Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young Africans huyu ambaye mkataba wake unaenda kutamatika Yanga, na taarifa ikaweza kutoka ni kwamba Pacome amegoma kusaini mkataba kwa kile kiwango cha malipo ambacho Yanga walikiweka mezani, na yeye anadai zaidi ya hicho, na hivyo bado mambo alikuwa ameendelea kuwa mengi zaidi kuzungumzwa kuhakikisha kwamba nini hasa kitaenda kutokea, mwafaka utaenda kuwaje kuhusiana na Pacome Zouzoua, na taarifa ikawa imetoka kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba kuna namna ambavyo wanamnyemelea Pacome Zouzoua kwamba wanahitaji huduma yake kunako kikosi cha Simba. Lakini uongozi wa Young Africans umeweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sio Pacome peke yake ambaye mkataba wake unaenda kuisha, bali ni Yao Kouassi Attohoula pia ambaye tunafahamu ni mchezaji ambaye pia anafanya vizuri kunako viunga vya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans, na hivyo ameweka wazi wataenda kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanazungumza nao na kuongeza mkataba na kuhakikisha kwamba wanasalia kunako kikosi cha Yanga. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa Young Africans akiwasaidia kwa kiwango kikubwa kunako kikosi cha Yanga, na hivyo wataenda kusalia viunga vya Yanga, na wale ambao wanaowatamani kwa sababu ni wachezaji bora na wakubwa, ndio kitu ambacho kinaonekana kwa upande wa Yanga. Na ametoa tahadhari kwa watu ambao wanaamini Yanga kufungwa katika mechi mbili mfululizo kwamba watu watazame kwamba ni timu ambayo imeisha sasa hivi, na mengi anazungumza kuhusiana na wachezaji wazee. Amesema Yanga haina wachezaji wazee kwa sababu ni wachezaji waliopo kwa asilimia kubwa wana kasi na wanapambania kikosi chao kwa kiasi kikubwa. Sio kupoteza michezo mfululizo miwili haimaanishi Yanga imeisha. Kama wataamini hivyo, kitakachowakuta watabaki wanashangaa kwa upande wao. Tujuze nawe maoni yako kuhusiana na hili. Kuna namna ambavyo Pacome Zouzoua anaweza kuondoka mitaa ya Jangwani na kuelekea Simba, kwa sababu tumeamini kitu ambacho kinaweza kumuondoa Pacome au mchezaji wa Yanga si mkataba au si mshahara, kwa sababu sio pesa. Pesa sio tatizo kwa upande wa Young Africans. Tujuze maoni yako kwa namna ambavyo umemsikiliza kiongozi wa Yanga, lakini namna ambavyo umelichukulia hili swala kuhusiana na Pacome Zouzoua kutokuongeza mkataba hadi sasa. Maoni yako ni yapi? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.